Hamjambo. Your Excellency, this is a beautiful day. Hii ni siku ambao Wakenya wengi katika taifa letu lote wamekuwa wanatarajia kwa muda mrefu. Wakati tulikuwa tunatafuta kura kule, tulisema kutakuwa na Hustler Fund, na wakati uliapishwa, kuanzia siku ya kwanza watu wakaanza kuuliza wapi hii Hustler Fund. Leo Hustler Fund umezindua kabla ya siku 100 yako kuwa rais. Tunakupongeza kwa kuweka ahadi yako. Congratulations, Your Excellency, for keeping your word. Your Excellency, kati yetu hapa, kwa sababu najua hakuna nafasi ya wengi kuzungumza na leo sio siku ya maspeech, nikubali tu ni recognize wabunge ambao wako hapa. Kama kuna wabunge tafadhali simameni ili tuwaone, members of parliament, tuwapigie makofi. Na masenators pia, nimeona Senator Khalwale yako hapo. Tuko na Ndindi Nyoro, tuko na Mejja Donk, tuko na Kuria wa Molo, tuko na Ichung'wah, tuko na Mpuru Aburi, tuko na Koskei wa Chepalungu, tuko na mheshimiwa kutoka Igembe North na Wamatinga. Pia tuko na MCAs. Najua nimeona MCAs kadhaa wa Nairobi na wa kwingineko. Tuko na Mheshimiwa Ronaldo Roro ako hapa, huyo ni minority whip. Tuko na Mheshimiwa Bishop Waithaka, tuko na pia MCA wa Nandi County. Tuwapigie makofi, wamefika. Pia tuko na speaker wa bunge la Nairobi, Nairobi County Assembly, Mheshimiwa Ken Ngondi ako hapa, karibu sana. Pia tuko na mawaziri. Your Excellency, nafikiri Waziri Chelugui ataweza kututambulisha mawaziri ambao wako hapo. Kwa ufupi sana, today, Your Excellency, you have seen that for many people in this country, it does not take millions to change their lives. Hata 2,000, hata 3,000 inaweza kubadilisha maisha yao. Kuna mama pahali Kawangware anangoja tu her first bunch of bananas for her to start selling and for her to change her life. There is a young man somewhere who is just expecting thao tano tu ili anunue viatu kamera hapo Gikomba na aanze kuuza. You have taught us that we must focus on these people and we will transform our economy. So kwa hivyo najua sisi wote ambao tuko hapa, nimeona pia kuna magavana, tuko na Lusaka wa Bungoma, tuko na Koti Moja wa Uasin Gishu, na pia tuko na Wakahora wa Laikipia. Pia sisi kama magavana, let us follow suit of what the president is doing. We will also support hustlers in our counties. In Nairobi County, for instance, Your Excellency, we have agreed with the hawkers and we have counted them that hiyo biashara yao kwanza lazima iheshimiwe. We must respect the work that they are doing. Siku za kufukuzana nao, running battles zimeisha na tunawapanga. I'm glad to report that, Your Excellency, already we are preparing 29 streets and backlanes ambapo tunatengeneza, tunaweka taa, tunawapatia position zao waweze kufanyia hapo biashara yao, kwa sababu tulisema kazi ni kazi, every hustle matters. Tumereorient officers wetu kueleza kwamba hakuna kazi ambayo itadharauliwa. Bora mtu anapata riziki yake and can go and feed their family, let us support them to be able to do their business. Your Excellency, wengi wameumia na nimesikia, nimefurahi niliona group ya bodaboda. The first thing we did when we got in, kama bodaboda 5,000 zilikuwa ziko impounded, tulizirelease zote. Tukasema tumewasamehea, bodaboda wakapata bike zao, na tumekaa na hao tumekubaliana njia ya cooperate. Supporting bodaboda does not mean allowing anarchy on the road. Na wamekubali wataacha kwenda anti-clockwise kwa roundabout, watafuata clockwise kwa roundabout, watafuata mataa. We are mapping out the pick up and drop off points in the CBD, and in the next few days tutaweza kutangaza hiyo. Your Excellency, group ingine ambao leo hawajatajwa na najua ni mahasla, ni madereva wa Uber, Taxify, Bolt, the digital hailing companies. Those hustlers have been suffering for a long time. Ukiingia taxi kama hiyo tayari ukilipa 25% inaenda nje ya Kenya, inaenda Netherlands, inaenda nchi zingine. The rest to the bottom has it that the amount you pay, Huyo dereva has to drive for 20 hours for him to be able to feed his family. Mafuta ikipanda, bei yao inabaki huko chini. I'm very glad in my time in Senate and with my Senate colleagues tuliweza kupitisha regulations, but they were not implemented. Saizi waziri wa hiyo mambo ya transport ni hustler, anaitwa Murkomen. Huyu hustler, that regulation is on your desk. It has a pricing formula that deals with the minimum amount, ili the customer pia anasikia amelipa mzuri na huyo dereva anaweza pata riziki yake. Just last year, more than 6,000 of these taxis were auctioned because they cannot pay. And the ones who were auctioned zilirudishwa tena bado kwa hiyo system. It has become a vicious cycle. So Mheshimiwa Murkomen, tunakuomba, I know we spoke on phone, so that you can be able to gazette the regulations with the pricing formula so that you can be fair to them. Your Excellency, this is a day we will always remember. Najua Wakenya wengi wako hivi kwa simu, wanangoja kufinya, kubonyeza hiyo namba. So kwa hivyo sitazungumza zaidi ya hapo. Karibuni wote Nairobi. Nairobi ndio hustler capital ya Kenya. This is the capital of hustlers. We will do our part because we also promised to support. Tunapima hii yako tuone vile inaenda. Pia sisi tutaongeza rasilimali hapo ili tusupport pia watu wetu. Najua wengi wameonyeshwa leo ni wa area moja, area zote za Nairobi, kila ward tuko na ward 85 na tuko na constituency 17. Wote hapo kuna mahustler ambao pia tutaweza kuangalia na tutafanya kazi nao. Mtukufu Rais, unikubali sasa nimwalike Waziri wa Cooperatives and MSMEs, Waziri Chelugui, azungumze na mkaribishe Deputy President na pia atujulishe mawaziri ambao tuko nao. Asante sana.
Your Excellency, President Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary, colleagues, Cabinet Secretaries present, governors present in the room, and also PSS and captains of industry, CEOs and chairmen, good afternoon. Your Excellency, before I say something, allow me to also acknowledge the presence of my colleagues. And here with you, we have also Attorney General who has assisted us in this journey. Speaker wetu Lintut, bado tunamuita Speaker. Treasury CS is also here. Trade CS is also here. CS in charge of Marine and Blue Economy is also here. CS in charge of ICT is here. CS in charge of Agriculture is also here. And we also have CS in charge of Transport is here. Your Excellency, we also have CS in charge of Labor and Social Protection is here. In charge of Education is here. Tourism and Wildlife, and also Gender. Virtually all the ministers are here, Your Excellency. Your Excellency, leo ni siku muhimu sana kwa sababu ile ahadi ama ile msemo ulitoa wakati wa uchaguzi, leo ndio siku yake. Na mimi nataka kwanza kushukuru wale wote walihusika, kuanzia baraza la mawaziri na pia wale tulihusika. Tuko na Safaricom, Airtel na Telkom na pia kampuni mabenki kama Family Bank na KCB, wote walitusaidia. Rais, nataka kuwashukuru. Pia nataka kushukuru wale tunafanya kazi pamoja katika wizara. Hatukuwa tunalala, tumefanyia hii kazi usiku na mchana. Na hapa nataka kushukuru mkurugenzi Bwana Ali Nur ambaye alihusika sana, PS Ali Nur Ismail ambaye hakulala kwa hii kazi. Na wale wote nataka kuwashukuru. Your Excellency, we've listened to many testimonies from many hustlers representing the hustlers of Kenya. And this is a fund that will transform the bottom of our pyramid. 10 million Kenyans, as you stated here, Your Excellency, have been locked out Because of punitive and predatory lending. Many Kenyans, given an opportunity, are hardworking, and given a chance, they can move from bottom to the highest level. Your Excellency, you are one that clear example. You've told us you started from selling chicken, kuku, and today you are our president. This is the inspiration we draw from your life journey. So I'm pleased to join you and other leaders and fellow Kenyans on this auspicious occasion of the official launch of Financial Inclusion Fund, commonly known as the Hustler Fund. The launch of this fund today represents a great milestone in the fulfillment of one of the most important flagship programs of your government manifesto. The cooperative and MSME sectors have over the years played a significant role in providing livelihoods to millions of Kenyans at the bottom of the pyramid. In particular, Your Excellency, the MSME sector, though accounting for majority of jobs in our economy, as well as making significant contributions to our gross domestic product, has been affected by lack of access to affordable credit, as the existing ones are way out of reach to those in the informal sector due to punitive interest rates. The launch of this fund, therefore, will go a long way in realizing the financial inclusion of millions of Kenyans, and as you say, 10 million, which is approximately 20% of our 50 million Kenyans. Your Excellency, on behalf of the cooperative, the MSME, and all the hustlers, I take this early opportunity to express my gratitude to you for recognizing the critical roles of the two sectors play in the socio-economic development of our country by creating an enabling environment for these hustlers to progress. For the first time in the history of our country, we have a ministry dedicated, which you ably and diligently guided, and over the years have enjoyed that symbiotic relationship. Your Excellency, the Hustler Fund can help empower those at the bottom of the pyramid in many ways. For example, we can aggregate potato farmers or growers along rivers in Molo, in Sagana, in Tana River, and into cooperatives to enable them access funding and connect them to, for example, the Twiga Food Company to sell their produce. Similarly, we can aggregate potato farmers in Nyandarua into cooperatives, as well as milk farmers in Meru and Kiambu, and finance them through the Hustler Fund and facilitate them to market linkages. And we can aggregate tobacco farmers in Migori and connect them with BAT. The mango farmers in Kwale, Machakos, and Makueni to Del Monte and Kevian. Finally, Your Excellency, I wish to assure you, Your Excellency, that the new ministry will play its rightful role in promoting competitive and sustainable cooperatives and MSME sectors, organizing the grassroots, organizing and grouping the hustlers, the boda bodas, the fish frying mama mbogas, and all those who are hustling, including the matatu, into socio-economic transformation of our country through collaboration of our corporation and stakeholders. So with those many remarks, Your Excellency, allow me to invite our Deputy President, Honorable His Excellency Rigathi Gachagua, to make his remarks and invite you. Thank you, Your Excellency. Thank you very much. Hustlers oye!
Thank you very much. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Hustler number one, Dr. William Ruto, our Prime Cabinet Secretary, Cabinet Secretary is present, viongozi wote ambayo wamefika from the private sector and the Hustler Nation.